Of course it's been a long time, lakini leo kwenye Clouds ya Clouds TV tunaye Ben Pol. Hi Ben Pol.
Mambo vipi?
Safi mzima.
Uko poa? Umependeza sana.
Niko poa. Thank you.
Niambie.
Ben Pol, watu sasa hivi wanazungumza kuhusiana na ukimtaja Ben Pol unataja mataasisi. Ukitaja Ben Pol unataja mtu ambaye anajiandaa labda kuingia kwenye siasa, mheshimiwa ajaye. Why umetutengezea hiyo picha?
Hiyo picha unajua sio kama unatengeneza kwamba unasuka hivi, ila jinsi ambavyo unaaminika kupitia hizo taasisi na jinsi ambavyo una deliver, unajitoa kusaidia vitu vya kijamii ndio inatengenezeka yenyewe. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimeamka tu siku moja nasema, hey, ndio watu wanasema hivi, lakini mimi nimekuwa nafanya kama kitu ambacho nasema okay, na mimi nisaidie jamii yangu kwa namna moja ama nyingine. Ya, kwa hiyo ndio hivyo, yani imekuwa ni kama kitu ambacho kimejitengeneza kwa muda mrefu. Na ambayo sio kibaya naona, ama unaonaje?
Sio mbaya, sio mbaya. Ila game limechangamka, tulikuwa tumekumisi. By the way, yeah, japokuwa ulikuwa unatoa kazi lakini ndio hivyo, haijawa kama upepo ule wa zamani ambao tulikuwa tumeshamzoea, King of R&B Ben Pol mwenyewe hapa. Sasa kuna watu wakawa wanasema kwamba labda ule uking uvuliwe apewe mtu mwingine. Kwa kuwa sasa hivi uko busy na mataasisi, basi tukuache. Wewe unaonaje, unatakiwa kuvuliwa ule uking au bado unakustahili?
Nafikiri watu watupe nafasi kwa sasa hivi kwa sababu tumetoa wimbo mpya wa Show Off, lakini pia album inatoka tarehe 29 mwezi wa 9, na before album kutoka kutakuwa na series ya nyimbo nyingine zitakazotoka. Kwa nafikiri watu watupe nafasi kwanza, afu wenyewe wanaweza kupima kuona kwamba okay, sasa vitu vimekaaje. Lakini mimi ninachoweza kuahidi ni kwamba nimewaandalia vitu vizuri sana, andalia vitu vizuri na sitowapa magap tena kivyovyote vile. Yeah.
Okay. Sababu ya msingi, najua zote za msingi, lakini ya msingi zaidi ambayo ilikuwa nakufanya wewe ukae bench, usome game inaendaje, ilikuwa ni nini Ben?
Naweza nikasema ni kugawanyisha muda. Vyote hivi vilikuwa ni kwa sababu ya kugawanyisha muda kwenye kufanya shughuli za kijamii, lakini pia vile vile mziki pia ulikuwa unatoka ni, lakini pia ratiba nyingi sana za kufanya shughuli mfano za Umoja wa Mataifa, kufanya shughuli za taasisi mbalimbali za mazingira, Wizara ya Mazingira, Wizara ya Kilimo, unaona. Hizo kwa shughuli za namna hiyo na NGOs mbalimbali. Kwa hiyo naweza nikasema hiyo kwa namna moja ama nyingine ilifanya kidogo ule upatikanaji ukawa sio mkubwa sana. Lakini mimi ninachoahidi ni kwamba kwa sababu mashabiki walinipokea kupitia mziki na wananisupport kupitia mziki na nawahitaji, umeona, pia kwa ajili, kwa sababu jamii tunayoirudishia ama tunayoisaidia na wenyewe pia mashabiki ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo mimi ninachoweza kuahidi ni kwamba sasa hivi watarajie mziki mpya wa kutosha. Show Off imetoka hiyo, lakini kuna mawe mengine yanakuja. Stay tuned to Ben Pol, na album inatoka tarehe 29 mwezi wa 9. Yep.
Na kwenye album ngoma ngapi amesimama Darasa? Nimemuulizia yeye kwa sababu it's back to back, tunaona wewe na Darasa mnafanya kitu.
Darasa kwanza ni executive producer wa hii album. Umeona, yeye ni executive producer, lakini pia yupo kwenye nyimbo kama mbili hivi, mbili au tatu ya. Yeah.
Why mbili tatu kwenye album moja?
Kwa sababu unajua sometimes haupangi kwamba nani anafanya, lakini ule urahisi wa vitu kuflow. Unajua mko studio mnashangaa maneno yanatoka, melodies zinatoka, mistari inashuka. Weka hiyo nzuri nzuri. Kwa hiyo unakuta mwisho siku kitu kimezaliwa. Kwa hiyo sometimes creation haiwezi kuingiliwa ukasema kama unapanga kwamba sasa nataka niweke matofali 8 hapa msingi, creation inakupeleka wewe inakotaka kukupeleka. Kwa hiyo imekuwa hivyo mimi na Darasa kwenye session zetu. Yeah. Yeah.
Nikukumbushe nyuma kidogo, nakumbuka wewe ndio uliyemtambulisha Bright kwenye game. Vipi mahusiano yako wewe pamoja na Bright kwa sasa hivi yako vipi?
Right, ama unaonyesha wise.
Yeah, wise means.
Okay. He's still my boy. Ni mdogo wangu bado, yani bado namuona namvalue kama mdogo wangu. Na hatuongei kila siku, lakini unajua na social media nayo pia imechanganya. Unaweza ukamuona mtu ukaona kama ushamuona hivi. Umeona, lakini he's hustling, bado ana fight, ana hustle kwa njia nyingine, na mimi na hustle kwa njia nyingine, lakini we are still family. Hamna kitu chochote kikubwa ambacho kimetokea kati yetu. Yeah.
Unaizungumziaje game? Wewe upo kitambo. Kwa sasa hivi game imechangamka, zikaja mapiano hapa zikaamsha, lakini pia rap ikaamka. Sasa hivi R&B ndo tunaiona hii hapa inakuja. Kwa upande wako, una nini cha kuambia wasanii ambao wanaichangamsha game na ambao wanaibuka, kwa sababu upo kitambo?
Mimi nachoweza kusema ni kwamba it's nice kwa sababu pia uko nyuma kidogo hata kuna recognition fulani za nje zilikuwa sio sana, lakini kuna vitu kama Grammy nini vimekuja huku, wanatoa macho, wanaangalia huku, wawekezaji wameongezeka. Kwa hiyo ni kipindi sahihi sana cha kuongeza bidii, umeona, lakini vile vile pia kutengeneza content ambayo inaweza kukaa muda mrefu kidogo. Mimi naweza nikashauri hivyo tu, tutengeneze material ambazo zinaweza kukaa muda mrefu, kwa sababu bahati mbaya sana entertainment industry inataka kufanana kidogo na mpira. Unaona, yani ni kitu ambacho kinaenda wakati mwingine kuna group fulani linapita, kuna group lingine linakuja. So nadhani ni muhimu sana kutengeneza material ambazo zinaweza kukaa, kwa sababu ina maana utafanya tour miaka 10, miaka 15, miaka mingapi. Yeah, unaweza kuhudumia kwenye muziki kwa muda mrefu kulingana na material ambazo umetoa. Yeah.
Ukisikia msanii analalamika kuhusiana na malipo anayopewa baada ya show. Sasa hivi kuna issue ina trend, mtu anapewa show let's say labda analipwa 200,000, 300,000. Ukiangalia hadhi ya muziki ambao umefanya kuanzia mwanzo hadi mwisho ni mkubwa kwa jina, lakini malipo ni madogo. Nadhani nini kinachangia thamani ya mtu kuwa juu lakini kiwango cha pesa anacholipa kwenye show labda let's say inakuwa ndogo?
Mimi nachoweza kusema kwenye hilo, unajua muziki ni kama biashara zingine, unaona? Yaani watu sijua kwa nini watu wana catch. Mtu ana catch kabisa feeling, ana mind au sielewi kwa nini ana mind. Kwa sababu mimi naweza nikaenda dukani saa hizi nikakuta TV ya inchi 105. Unaona? Nataka ninunue, nasema bwana hii TV labda milioni 25. Mimi nimeenda zangu hapo labda na milioni 4. Sema siwezi kununua. Yule mwenye duka hataki kuni mind kwa sababu mimi na hela ndogo, unaelewa? Au mimi nikimwambia bwana mimi na milioni 4, hataki kwa sababu atasema tu bwana haina maslahi. Tena anakupa na smile kabisa. Unaona? Hiyo haina maslahi. Labda fanya 8. 8 siwezi, 8 mbali. Hiyo 8 too much. Anasema basi shukrani. Atakwambia labda chukua hii hapa basi, unaonaje hii na hii na hii. Hakuna ugomvi. Sasa sijaelewa kwa nini kwenye muziki iwe tatizo. Kama mtu amesema ofa yake ni ndogo, basi mwambie asante, shukrani, next time tutafanya. Umeona? Lakini bei yangu ni hii. Au mtu anataka bei kubwa sana, asante, hatuwezi kukulipa kwa sasa, lakini tunashukuru, next time tuta. Hakuna utaki kuwa na ugomvi. Sielewi hata vitu kwa nini vitu kama hivyo kinaweza ka trend. Kwa nini kina trend? Na vile vile pia kuna confidentiality wakati mwingine kwenye mazungumzo ya biashara. Sasa tukawa tumeongea tujafikiana, lakini kitu kabaki ni confidential, imezungumzwa mezani, hatujafikiana basi. Hamna mtu ameshika fimbo kumwambia mtu sasa wewe lazima ufanye kwa hii hela. Njoo we. Hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo umeona hela ndogo, basi move silently, endelea na mitikasi yako kwenye bei ambayo utaona ambako itakufaa.
Okay.
Yeah.
Thank you. Another thing ambacho natamani kumaliza nayo.
Cha mwisho mimi nashukuru kwa upendo. Wimbo wangu mpya Show Off umetoka featuring Darasa, production ya Aba, unapatikana kwenye platform zote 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 kwa sasa. Endelea kufurahia, na vile vile album mpya inakuja, jina nitawaambia siku sio nyingi, Ben Pol Ben Peace. Nashukuru sana kwa unyenyekevu mkubwa, nawapenda, nashukuru.